Kwenda kupokea. Funika macho yako, ni wakati wa kumwabudu Mungu. Funika macho yako, inua mikono yako kama ishara ya kusalenda mbele za Mungu namna hiyo. Mwabudu Mungu wewe peke yako, kwa sababu hakuna jirani yako wala ndugu yako ambaye anajua namna gani unampenda Mungu.
Nafsi yangu ya kutamani, moyo wangu waona kiu,
Haleluya.
kama yala atamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu ya kutamani, moyo wangu waona kiu, kama yala atamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu,
Nafsi yangu ya kutamani,
moyo
moyo wangu waona kiu,
kama Asante kwa ajili ya muda huu na saa hii ambayo amekuleta imani mwake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Jemedari wa vita, Mungu uliyeketi mahali pa Yesu, muumba mbingu na nchi,
Roho Mtakatifu uliyeketi juu palipoinuka, Bwana, ni saa nyingine ambayo Bwana tumeketi mahali hapa, tunatamani
hakuna kama wewe Bwana. Ni wakati mwingine tena
Nani mwingine
kurejeshewa furaha ya wokovu tena,
jemedari wa vita, nafsi zetu zinatamani
kama wewe Jehova?
tunatamani kurejeshewa furaha ya wokovu
ziseme nawe. Ni
Tazama watoto wako
Bwana.
wakati mwingine tena
wanasema Mungu,
Ni muda mwingine Jehova tumeketi
mioyo yetu inatamani iseme nawe
wanatamani Yesu
magotini mwako,
jemedari wa vita.
wache
tuna kila
Baba
Ni wakati
sababu ya kusema asante
uhurumie.
mwingine tena akili yetu inatamani
Bwana, ambaye wewe
Yesu tembea pamoja
iseme nawe
unastahili sifa na utukufu.
nao.
Yawe.
Roho
Ni wakati
Yesu ni wakosaji
Mtakatifu, tuna kila sababu ya kusema asante
mwingine tena nafsi zetu zinatamani
Tunaomba Bwana
kwako
ziseme nawe.
usituache, usituache Simba wa
Baba. Asante kwa ajili ya
Baba, kutana
kabila la
upendo wako na
na sauti
Yuda.
nguvu zako.
zetu.
Ninaomba rehema kwa kila mmoja ambaye
Yesu,
Shukuru kwa
Mungu
kutana na mioyo
sababu
yuko katika
yetu.
haikuwa rahisi
madhabahu hii
Yesu,
Bwana kufika
Jehova,
kutana na akili zetu.
siku ya leo majira
amekutenda dhambi wewe peke
Yesu,
kama haya.
yako Jehova.
kutana na ufahamu wetu.
Ninajua ya kwamba ni
Yesu,
Yesu, kutana na
uweza wako na nguvu zako.
kutoka kwetu na
mahitaji
Ninajua ya
kuingia kwetu
yetu.
kwamba
siwe ni bure,
Yesu, kutana na
Bwana ni mkono wako
hata kuwepo
matamanio
umetubeba.
chini ya uvuli huu
Roho Mtakatifu,
yetu.
Bwana isiwe ni bure.
Katika jina la Yesu Kristo wa
pokea sifa na utukufu kwa ajili ya
Bali
Nazareti,
upendo wako na nguvu zako.
tunahitaji neema yako.
tazama watu wako jemedari wa
Pokea sifa na utukufu
Jina la
vita,
Bwana.
Yesu.
tumekuja mbele zako Mungu wa
Ninaomba rehema na toba kwa
Baba yetu
mabari, tukiamini hakuna kama wewe, tukiamini hayupo kama wewe.
ajili ya kila nafsi iliyoingia mahali hapa Bwana. Ninaomba rehema na toba, ninaomba rehema Bwana, ututakase kwa damu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Jemedari wa vita, Mungu uliyeketi mahali pa juu, kutana na mahitaji ya mioyo yetu, kutana na mawazo ya mioyo yetu, kutana na maombi yetu, kutana na akili zetu.
Roho Mtakatifu, ninaomba rehema na toba katika jina la Yesu Kristo.
Asante Mwamba imara, asante Simba wa kabila la Yuda, asante Yesu, asante Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, pokea sifa na utukufu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni wakati mwingine ambao tunakwenda kusifu. Amen.
Amen.
Naomba wewe uliyekaa usimame juu. Ni muda ambao tunakwenda kumsifu Mungu. Amina.
Yes.
Amen.
Amen. Tenzi namba 15, tufungue tenzi namba 15, cha kutumaini sina. Tutaimba wote kwa pamoja. Wewe ambaye umekaa, ninaomba simama kwa miguu yako miwili, twende tukamtukuze Mungu namna hiyo. Simama kwa ajili ya Kristo, mheshimu Mungu. Twende tupige makofi namna hiyo, wote kwa pamoja namna hiyo. Tusikie shangwe nyingi na vigelegele kwa ajili ya Yesu. Yesu. Hey. Piga makofi na vigelegele. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu ndiye mwamba, ndiye mwamba, kwake Yesu, kwake Yesu ndiye mwamba, ndiye mwamba. Piga makofi.
Amen.
Tunaosema Yesu ni mwamba salama.
Yesu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bado tunaendelea na sifa. Mliokaa naomba msimame. Haleluya.
Yesu.
Amen.
Abagile, abagile. Pigia Yesu makofi mengi na vigelegele namna hiyo. Inua mikono yako juu namna hiyo. Inua mikono yako juu namna hiyo. Piga makofi kwa ajili ya Yesu namna hiyo. Piga makofi, makofi, makofi. Hey, abagile, abagile, abagile mwana wa Kyara. Hey, abagile, abagile, abagile mwana wa Kyara, lenga abagile. Paza sauti yako kwa ajili ya Yesu. Hey, abagile, abagile, abagile mwana wa Kyara. Hey, abagile, abagile, abagile mwana wa Kyara, lenga abagile. Abagile, Pigia Yesu makofi mengi na vigelegele. Twende, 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 twende. Twende. Yeah. Yeah. Twende. Yeah. Unaweza Bwana wa mabwana.
Unaweza.
Imba kwa sauti yako.
Unaweza Bwana wa mabwana.
Twende.
Unaweza.
Unaweza Bwana wa mabwana.
Unaweza.
Hapa sijasikia.
Unaweza Bwana wa
Hey, mwambie Yesu anaweza, anaweza, anaweza.
Unaweza.
Twende. Twende. Hapo. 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 Zungusha kitambaa chako namna hiyo. Twende. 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 Unaweza Bwana wa mabwana.
Yes.
Tumechoka. Naomba tusimame tena. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Najua sisi ni majeshi ya Bwana, hatuchoki haraka. Amen.
Amina.
Naomba tusimame, ni muda mwingine tunakwenda kutoa sadaka.
Yes. Yes. Tutaimba tenzi namba 15 wakati tunakuwa tunatoa matoleo. Tutarudia tena tenzi namba 15.
Kwa wakati huu naomba tufumbe macho tuombe. Tunaliinua, tunalitukuza jina lako Mfalme mwema uliyeketi juu palipoinuka. Ni muda mwingine ambao Bwana tunakwenda kutoa sadaka zetu. Roho Mtakatifu, ninaomba kila mmoja atakayenyosha mkono wake kwa ajili ya kutolea ukambariki Bwana sawasawa na utakavyo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wote ninawakabidhi mikononi mwako nikiomba nikiamini, amen.
Amen. Basi mtumishi wa Mungu atakuwa anamtukuza Mungu wakati tutakuwa tukifanya matoleo. Karibu. Yeah. Hey. Hey.
Wapi makofi na vigelegele kwa Yesu?
Hebo, hebo, hebo. Hey.
Tunashinda, tunashinda katika yeye atutiaye nguvu. Tunashinda, tunashinda katika yeye atutiaye nguvu.
Vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Adui atujiapo, Bwana anatupigania. Vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Adui atujiapo, Bwana anatushindia. Oh, hatuna haja ya kuogopa, hatuna haja ya kutetemeka. Tunaye mshindi wetu anayetushindia. Usiku tukilala, yeye anatupigania. Asubuhi tukiamka, yeye anatupigania. Hata mchana kote, yeye anatupigania. Kwenye shughuli zetu, yeye anatupigania. Adui watutafutapo hawatuoni, wawindapo maisha yetu hawayapati, watafutapo kutuangusha, Baba anatutetea.
Maneno yako matakatifu yanasema, kumwinua mtu mnyonge toka chini umupandisha juu. Hakika tunaye Baba, tutashinda. Tu watoto wa Baba mmoja, oh, tutashinda. Katika safari ya wokovu usikate tamaa, tunaye Baba mmoja, oh, tutashinda. Oh.
Usilie, usivunjike moyo, usitetereshwe na jambo lolote. Uliyeokoka uwe shujaa, tembea kifua mbele, tambua unaye Baba, Baba wa wanyonge, Baba wa yatima, Mungu.
Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Karibu mshukuru Mungu kwa ajili ya
Tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu, Mungu wetu mwenye nguvu na mamlaka na uweza. Peke yako Bwana wastahili heshima na utukufu na mamlaka. Asante Bwana kwa ibada hii takatifu ya siku ya leo. Naamini Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu mko pamoja nasi. Toka tumeanza mpaka dakika hii mko pamoja nasi. Asante kwa watu wako waliokutolea sadaka Bwana kwa moyo wa kupenda. Baba, wabariki sawasawa na mapenzi yako. Kabariki Bwana shughuli zao, kabariki kazi za mikono yao, mifugo yao, biashara zao na kazi zote wanazozifanya. Mungu usiwaache katika shughuli zao. Asante kwa mtumishi wako ambaye yuko tayari kwenda kuyasema maneno yako matakatifu. Baba, namkabidhi mikononi mwako. Roho wako Mtakatifu akampe ujasiri wa kutosha, akaseme yale uliyokusudia siku ya leo. Baba, kupitia neno lako katuonye, katukaripie, katujenge, kwa sababu sisi tuna mapungufu kitwapo leo. Hatuwezi kujificha mbele za uso wako, kwa sababu Bwana watujua. Kupitia neno lako Bwana tuko tayari kuonyeka, tuko tayari Bwana kujengeka. Bwana kajidhihirisha na kuonekana kwa jinsi ya tofauti. Katika jina lako Yesu tunaendelea kujikabidhisha mikononi mwako na mtumishi wako, kamtumia sawasawa na mapenzi yako. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Ni muda mwingine ambao tunakwenda kusikiliza neno la Mungu. Amen.
Amen.
Naomba wote tusimame, tutaabudu kwa ufupi, kisha atasimama mtumishi wa Mungu.
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele. Kama sio
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi?
Haleluya, umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele. Oh, kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele. Kama sio
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi?
Kama sio
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi?
Haleluya, Baba yetu
Umejawa na rehema na neema tele.
Yesu wangu
Umejawa na rehema na neema tele.
Baba mwenye nguvu, mwenye uweza, kila wakati unatuwazia mema. Jioni ya leo Bwana, wakati wa jua kupunga ulivyokuwa ukiwatembelea Adamu na Hawa, Ee Mungu wa mbinguni, tuko mahali hapa watoto wako uliotununua kwa damu yako. Baba, tunahitaji kujifunza kutoka kwako, ukatuhudumie Mungu wa mbinguni jioni ya leo. Tazama kwa sifa zilizopita mahali hapa Bwana, na mambo makuu unayotenda mbele yetu Baba, hata siku moja hatujajuta tunapopitia magumu, hujawahi tuacha Baba. Asante kwa ibada hii ambayo Imekuwa ni takatifu mno mbele yako. Tunaomba Bwana ukatusimamie kwenye utakatifu huu tunapokwenda kuanza kulisikia neno lako. Mungu wa mbinguni ukaseme wewe, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi, ninaomba na kuamini, kila mwenye pumzi sema amen. Mpe Bwana makofi. Mpatie tena Yesu makofi ya shangwe. Niendelee kukuchosha, mpatie tena Yesu makofi ya shangwe. Lakini hata kama unakata tamaa, sipendi sana mimi watu ninapowaambia mpatie Bwana makofi alafu naona nawasumbua. Wacha niendelee kusumbua. Mpatie tena Bwana makofi. Muda wetu umekimbia sana. Umekimbia sana kabisa, lakini nitakwenda kwa haraka Mungu atakavyonijalia, kwa sababu kwa Mungu hakuna kinachoharibika. Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi. Hebu punga mkono namna hii. Lakini nitakuwa sijatenda vema zaidi ya yote kumshukuru Mungu kwa ajili ya kibali nilichokipata kusimama mbele ya watakatifu wake. La kwanza. La pili ni washukuru uongozi wa mahali hapa. Wanapotaja taja majina ya kusimama watu katika madhabahu hii, wanalitaja na la kwangu. Hii ni neema. Hii ni neema kwa Mungu. Sio kana kwamba mimi nafaa sana mbele za watu, hapana. Ni mtu kama wewe. Lakini kwa nini wanakaa? Wanasikiliza maagizo ya Roho Mtakatifu, vile Mungu anahitaji afanye kwa ajili ya ibada za hapa. Lakini pia niwashukuru pia wote mnaohudhuria ibada hizi. Hakuna hasara, ni faida tupu. Utaona kama unapoteza muda, kwako ni faida. Kipekee niwashukuru wakurugenzi wa RAPHAEL Group ambao pia mungeweza kusema neno kwamba bwana mtumishi hatumtaki, ni jengo liko mahali kwenu na nyie mna nguvu, lakini pia mnasema aje. Mungu awabariki sana. Mnachofanya mbele za Mungu ndicho kinafungua milango ya baraka mingine kule. Hata sisi leo humu tupo. Haleluya. Mungu awabariki sana. Kabla sijaanza, kuna mambo makubwa Mungu amenitendea makubwa sana. Ukiona nahubiri mitaani, ukiona nahubiri masokoni, stendi, wapi, nasema Yesu ni Bwana, nimeona anafanya mambo makubwa. Lakini kuna mambo makubwa matatu nataka nikushuhudie na Mungu nimpe utukufu kwa ajili ya hili. Jambo la kwanza, nilikuwa nauza mtoto wetu, tumemsend off vizuri na harusi imekuwa vizuri kabisa, tena vizuri sana. Mungu amekwenda kuonekana kwa ajili ya hilo. Amen. Lakini jambo la pili ilikuwa ni Jumapili, niko ibadani, neno linaendelea, limemalizika neno kabisa. Kumbe mimi sina hili na lile, mambo ya kujikita kwa Yesu. Nashangaa napigiwa simu saa 8, baba uko wapi? Naambia ndio natoka kanisani. Nasema umesikia? Naambia sijasikia. Kwani kuna nini? Nasema kuna ndege imeanguka, imepata ajali. Lakini na dada yetu alikuwa mule ndani. Nani? Josephina Mwakisambwe, yana mtoto wa kakangu mkubwa, ni marehemu, aliniachia ni wale. Unajua nilipigwa na kitu fulani, lakini nikasema Mungu, hapana, hii haipo. Yaani unapewa kitu ukielewi elewi, alafu umetoka kwenye ibada. Basi nikatulia, nikamshukuru Mungu, nikamwambia hakuna anayeweza kuzuia kusudi lako Mungu. Lolote litakalokuwa, Yesu ni Bwana kwangu. Haleluya.
Haleluya. Baada ya muda mchache nikapigiwa na simu na dadangu wa Mwanza, naye ananiambia umesikia? Simu zikawa zinaingia nyingi nyingi. Nikawapigia wadogo zake, wakaambia ni kweli dada alikuwa kwenye ndege, hakuna mawasiliano. Ashukuriwe Mungu wa mbinguni tunayemwabudu, anayesema ukiniheshimu nami nitakuheshimu, nami nitafanya makao kwako mimi na mwana. Nashangaa napigiwa simu kwamba mwanao amepona. Haleluya. Hebu mpe Bwana makofi tena. Mwanao amepona. Amepona pona vipi? Ushuhuda sina, sijaambiwa. Katika madaktari unaoona waliokuwa kwenye ndege, hata mwanetu naye ni daktari alikuwa mle, yeye ndio bosi wao. Nilipoanza kuongea naye anasema mimi nilichelewa kwenye ndege, wao ndio walikuwa ninahakikisha kwamba twende bosi, umechelewa, ndege itaondoka. Ndio naongea naye sasa. Baada ya kuanza kuongea naye, ilikuwaje? Anaambia ndege ilivyoanguka tulikuwa salama, ila maji yalikuwa yanaingia ndani ya